Hello?
Halo.
Eh, mambo.
Poa, mimi yule mdada umenipigia simu mwisho namba 38.
Namba mwisho 38.
Kwa ananiambia sijui kuna mtu sijui nimechati naye si nini.
Ya, nilikupigia au tulikuwa tunachat?
Ulinipigia namba si umetoa Telegram.
Nilikupigia leo eh?
Jamani, umenipigia umesema si kuna mtu nimechati naye, si kuna swali, si nimemuuliza, si nini, sijakuelewa.
Ah, Nola.
Ehe, nilikuwa busy sasa ndo nimekaa hapa ili unielezee vizuri ili nikuelewe.
Ah.
Mhm.
Sasa sio kwa salio lako ama kwa salio langu nikupigie?
Haina shida, mimi vocha nayo ya kutosha, ongea.
Aha. Niliposti ujumbe nikaandika mimi nahitaji mtu wa kufanya naye mapenzi.
Mhm.
Wewe ukaureply. Ukasema unataka kufanya naye mapenzi kivipi? Nikasema kwamba nifanye naye mapenzi, yeye apate furaha na mimi nipate furaha, tufurahishane. Na hukunijibu hiyo message, ndo nikaona ngoja nimpigie, huenda labda yupo online kwa sababu tofauti tofauti.
Ni wewe ambaye nilikwambia unataka kutomba bure.
Eh, ndo mwenyewe.
Mm. Sasa mimi nimekuuliza hivyo kwa sababu mimi nakuchukulia kama bla zangu. Wewe
Ah.
unatakiwa utafute kazi, ufanye kazi, kwa sababu humu asilimia kubwa ya wanaume waliojaa humu ni wale wanaume wanunuzi.
Mm.
Umeona? Wanatununua sisi, sawa?
Aha.
Kwa hiyo demu mpaka kaja kukufikiria wewe, yeye ana shida na hela kufikiria yeye kwamba eti anataka feeling ya mapenzi, kwa sababu mademu wengi sasa hivi wanapenda pesa, umeelewa?
Naijua hilo.
Hawajaweka mapenzi kipaumbele. Sijajua, labda unaweza ukabahatisha. No, mimi huwaga napenda kumshauri mtu sana, sababu
Ah. Kwa hiyo wengi waliojaa humu ni watu wa hivyo.
mimi
Watu waliojaa humu wengi ni wa hivyo eh.
wenyewe wanaua hivyo mpo, yaani kuna wakaka wanakuta wanakwambia mimi nataka raha, kutombana, sijui nini nini, sijui nini nini. Huyu mwenzangu wanaume wamejaa, mishemishe ni nyingi, mademu wenyewe mishemishe ni nyingi, mtu anataka apewe chake.
Natembea.
Sasa kwa ninavyoona, kuna kaka mmoja ashajibiwaga vibaya, kwa nikajisikia vibaya.
Ah.
Kuna kaka mmoja naye ashapostigi hivyo, kuna memba baadhi walimtunuku kwa ubaya kwamba hivyo umekosa kazi za kufanya, unafanya haya mambo kwao, unafikiri kuna kuma za bure.
Ah.
Kwa wenzake pia walimsema sana, na hisi sijajua kuna magrupu ambayo wewe haupo. Unajua humu magrupu ni mengi, kuna grupu unaweza nikawa nalo mimi wewe usiwe nalo, umeona?
Kabisa.
Kwao wakamchamba sana yule kaka, yani fanya kazi mtoto wa kiume, pambana utafute hela upate kuma, sijui nini, wakamtukana sana yule kaka.
Mm. Ah.
Kweli mimi nilijisikia vibaya. Sawa, hamna mtu ambaye hapendi kumpa mtu pesa, inawezekana pia ni maniali ya maisha, naye mwenyewe anahitaji kuenjoy eh.
Eh.
Kwao walimtukana sana yule kaka, nikamfuata DM nikamwelekeza, kaka fanya hivi na hivi.
Hello.
Kwa hiyo
Ania fresh sister, da na nyege, yani sina hata nini, sina hata hela.
Vipi? Poa. Kama vipi?
Demu ukimwambia umpe 10,000 nafikiri ataelewa, umpe 5,000 ataelewa. Mi kiwango cha kusema kwamba nampa demu 50,000 40,000 sina.
Alikuwepo.
ndo hivyo jinsi ilivyo.
Umeona? Nikaambia ni kweli unachokiongea, lakini kaka yangu jitahidi basi usio na posti posti maumu, hata kama bora hata umpate demu DM,
Wewe bwana, jana ulinipigia simu kwa kwenye barabara nimelala. Nimeshika nimeshika.
Ah.
lakini sio unaposti, yani wanaume wenzio wanakuchukuliaje au wanawake wenyewe wanakuchukuliaje?
Eh? Nini?
Ah. Ah. Sasa unajua ukijali sana DM,
Hamna. Nilikuwa ndio nashuka, yani kidogo anipitishe.
ukisema utume DM utatuma ngapi sasa unafikiri?
Vipi? Muda ule ambao ulinipigia ulikuwa wapi?
Na unakuta grupu moja lina watu kibao, utatuma message ngapi kwa mtu mmoja au kwa watu wote waliokopo kwenye grupu?
Wewe ulikuwa unataka kuniambia nini uko mbali?
Sasa katika hayo magrupu sita, ina maana wadada sio walikuwa ni wengi wanaoposti.
Au kurudi?
Ah, aisee, kipengele. Ndio maana mtu anaona kutokana na mabando yenyewe ya Telegram huku ni kipengele, basi anaona ngoja tu nitume message moja kwenye grupu, atakayeamua kunijibu ndo huyo huyo, atakaye nijibu haya, atakaye nisema, atakaye nitukana, utafanyaje? Na save muda.
Kwa hiyo umelizia kufanya hivyo yani.
Ah, natafuta ndugu yangu, unajua tena ukame ukizidi sana utafanyaje? Ukame ukizidi sana napo akili inaruka. Ni wenzetu hata ukiwa na ukame ukienda kumchekea Juma pale dukani anakuelewa, unamaliza ukame wako, akili inatulia. Ah, kina sisi tena tunawapatia wapi? Sisi mpaka tutumie nguvu kubwa kweli kweli. Lakini yeye mwanamke ukienda kumchekea nani pale
Sawa, unaweza ukapata kwa sababu demu anahitaji naye aenjoy. Unajua kuna yale mapenzi ya feeling kama unavyosema kwamba mimi bana
ndo maana
mimi nifanyeje ni enjoy mapenzi yani.
ndo maana message yangu ya mwisho nilikuandikiaje? Nilikuandikia sawa kwamba huenda watu wanatafuta pesa sawa, sasa ulisome ulisome
Nimekuelewa, nimeielewa hiyo message. Nimeelewa sana, ndio maana nimekwambia ni kweli, lakini hata kumpata mtu mwenyewe unakuta labda mpaka mtu mwenyewe ajifikirie. Unajua yani mademu wa siku hizi sisi tunapenda sana pesa yani na. Yani tunapenda sana pesa kuliko yani hatujali hisia za mtu.
Mm.
Yani tunajali pesa kuliko hisia za mtu. Hiyo ndio shida.
Na pale unapokuta kwamba wewe unataka kujali hisia zako zitimize, basi ndo unajiachia kwa mtu yoyote yule.
Ehe, yani huwezi kujali hisia kwa sababu ujali hisia ndio hivyo yani kwamba atakaye kuja mbele yako wewe twende, ila haupo naye kihisia, upo kwa ajili ya pesa, sio kwamba eti mtachezeana, mtanyonyana, mtafanya nini. Wewe unachoangalia ni pesa, amekushika, imesimama, aingize bolo lake, amalize, akupe chako, apite hivi.
Atembee.
Kwa wengi ndio tuko hivyo. Sasa yani mpaka mtu aje kufikiria leo nina nyege. Kwanza nyege zenyewe yani. Hii labda nyege zenyewe sio zinachukua muda gani kwamba eti leo nina nyege sasa, kwa sababu kila siku mtu unatombwa kila siku.
Mm.
Lakini ile hisia ya kusema kwamba leo nina nyege, yani nipate mwanaume anikaze, yani tuchezeane, nipate nyege, yani ni enjoy.
Mm. Mm.
Hiyo ndo inakujaga baadaye, watu wanaanza kujifikiria, sasa leo jamani nimetamani nipate hata mwanaume sasa kunitoa nyege sasa. Wanakuwepo mademu ambao wanakuwa na wapenzi zao lakini wanafanya hizi mishe, lakini sasa ndo mpaka yani wapumzike makwao hivi hivi.
Akae kwa muda kidogo.
No, mimi wakaka wengi huwa wananifuata sana DM Instagram, wananifuata sana yani.
Ah,
Kuna mmoja mimi nishawahi mpaga kweli, alinipa mapenzi mazuri sana, alafu nikatokea kumkinai ghafla yani.
nye ndo mlivyo. Yaani mtu amekulizisha afu tena bado umemkinai.
Nikaja kumkinai, unajua yani
Ulitembea alikupa kwa mara ngapi akalikuulizisha mara ngapi? Ndo mara hiyo hiyo moja tu ukamkinai.
sasa ndio maana nakwambia yani sisi hisia zetu tushaziweka kwenye pesa na hiyo ndio shida.
Inabidi msiweke mna.
Hisia tushazipoteza, yani ukilala na mwanaume unalala kama ng'ombe, yani umridhishi mwanaume. Unafikiri hizo hisia unazipata wapi? Yani ushajiachia kwamba yani hata kukojoza huwezi kukojoa kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Yaani ushapata ni ile useme akili ishaama yani. Wewe haupo kihisia, upo kipesa yani. Yaani uwazi hisia za mtu, unawaza pesa. Unaweza kukuta mtu anakufanyia labda utaenjoy kidogo, baadaye unamkinai unaanza kuiwaza ile pesa sasa. Yaani kodi aliniridhisha kiukweli, najisikia vibaya, nilimpigia simu nikamwambia I'm so sorry, nisamee rafiki yangu. Unajua mimi akili yangu inawaza sana pesa, kwa hiyo napendaga sana kuonana na watu kama napenda nyama, lakini sasa yani akishamaliza yani tumemalizana yani
Ukaamua umwage mwenyewe. Ah, vibaya hivyo. Oh, oh, kwa hiyo wewe hutaki kuridhika kabisa yani.
dhambi. Alafu mbaya zaidi yeye kanifanyia hapo, yani mbaya zaidi yeye kanifanyia hapo, mimi sijamfanyia, roho iliniuma sana. Ndio maana mimi mkaka yoyote akiwa na post kama hivyo najisikiaga maumivu sana, najisikia vibaya kinyama yani. Yaani yule kaka alitoka.